Unaweza kumwachia nyumba 100 asikutolee sadaka hata mara moja, asitoe nyumba hata moja wakfu, akasema hii itasaidia msikiti fulani, ajari yake thawabu yake iende kwa marehemu mzee wangu. Watagombana, watarogana, watapelekana mahakamani, na wewe kule uliko ambaye ndo mali umeichuma wewe, huna msaada wowote kwa watoto wako. Ndugu zangu, Uislamu unatuambia kama unampenda mtoto wako, una uwezo, mpe katika mali yako, si haramu, ili mradi mali ile iwe ni ya halal, chumo lako iliwe chumo la halal, lakini mfanye mtoto wako kuwa mcha Mungu. Katika hadithi ile sahihi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia ya kuwa idha mata ibnu adam inqata'a amaluhu illa min thalath, mwana wa Adam atakapofariki amali zake zote zitakatika, akaunti yake itafungwa, isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza, sadaqatin jariya, ikiwa yeye kabla kufariki kwake aliweza kuwekeza sadaka yenye kudumu, sadaka endelevu, kajenga msikiti, kajenga madrasa, kachimba visima, ameweza kujenga nyumba kwa ajili ya mayatima wajane. Kila sadaka ile inapotumika na yeye anapata thawabu mbele ya Allah. Jambo la pili, au ilmin yuntafa'u bihi, au ilmu yenye manufaa. Ametoa ilmu imeweza kunufaisha umma wa Kiislamu na wanadamu mbalimbali, na ilmu yake ikawa watu wanapasiana, wanatumiana, na watu wanaendelea kuongoka kupitia kwa ilmu yake. Jambo la tatu akasema, au waladin salihin, au mtoto mwema. Sharti awe mwema. Mtoto wako hawezi kuwa mwema ikiwa mtoto wako hakusoma dini kabisa, hawezi kuwa mwema ikiwa hajui Qur'an, hawezi kuwa mwema wala hawezi kukusaidia baada wewe kufa, hata kukuombea dua hawezi, kwa sababu duniani hukumjenga awe mtu wa dini. Duniani ulimjenga na yeye katika mambo ya akhera, katika mambo ya dunia. Akiwa mdogo umemtoa shule, skuli, ukamtoa madrasa, ukamuingiza katika business zako ili aweze kujua mapema, ili kuja kufa aweze kushika mali yako. Huyo mtoto hatokufaa, kwa sababu mtoto atakayekufaa, Mtume Muhammad anasema sharti awe mtoto mwema. Ndugu zangu Waislamu, dunia ni mapito na akhera ni pahala pa kudumu. Katika hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim, hadithi ya Abdullah ibn Umar, anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kun fi dunya kaannaka gharib, ishi duniani kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, au ishi duniani kama wewe ni mpita njia. Waislamu tupo ambao tunahisi duniani tumefika. Ndio utaona mtu alhaakum takathur hatta zurtumul maqabir, akili yake yote dunia, akili yake yote ni pesa, akili yake yote mali, mpaka anajikuta mtu tahamaki, umauti umemfikia, amefariki na ameingia kaburini. Sijasema ya kuwa msitafute kazi, tafuteni kazi, fanyeni kazi, tafuteni mali ya halal, tafuteni kipato cha halal, tumieni kwa njia ya halal. Na Muislam kuwa tajiri si haram. Saidina Abubakar As-Siddiq alikuwa bilionea, Uthman alikuwa bilionea, masahaba wengi walikuwa mamilionea. Saad ibn Abi Waqqas katika hadithi nimetangulia kuwasomea alikuwa na mali nyingi sana. Abu Hanifa Nu'man ibn Thabit katika maimamu wanne wa Kiislam alikuwa muuza nguo na vitambaa Iraq, Baghdad, hakuna mfano wake. Lakini akhera usisahau, kwa sababu dunia ni mapito. Ikiwa utajenga hapa tu, ni hapa tu, ni hapa tu, ghafla ukafariki, hujui utafariki lini. Akhera huna kheri hata moja, hakika hali yako itakuwa ni mbaya sana. Wengi katika Waislamu Akili zetu ndugu zangu ni akhera. Angalia akili zetu ndugu zangu ni dunia. Angalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa nini? Bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, bali nyinyi mnaona maisha ya dunia ni bora zaidi, maisha ya dunia ni yana thamani zaidi. Wal akhiratu khairun wa abqa, na akhira ni bora tena ni maisha yenye kudumu. Akaambiwa tena wal akhiratu khairun laka min alula, akhira ni bora kwako Muhammad kuliko maisha haya ya dunia. Walidhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia fa idha ra'aita zakharifa ad-dunya faqul allahumma innal 'aisha 'aishu al-akhirah. Ukiona mapambo ya dunia sema ya Rab, hakika ya maisha bora ni maisha ya akhira. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika suratu Ghafir, ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa, enyi watu wangu, hakika maisha haya dunia ni starehe ndogo yenye kupita. Wa anna al-akhirata wa inna al-akhirata hiya darul qarar, na hakika ya akhira ndio nyumba ya kudumu. Allah anatuambia tena katika suratul Ankabut, wama hadhihi alhayatu ad-dunya wama hadhihi alhayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ib, maisha haya ya dunia hayakuwa ndugu zangu isipokuwa upuuzi na mchezo mchezo. Wa innal akhirata la hiya alhayawanu law kanu ya'lamun, na maisha ya akhira ndio maisha yenye kudumu milele na milele, lau wangelijua hilo. Naam, tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu. Hivyo basi kithirisha kufanya mambo ya kheri, akaunti yako ya akhera ijaze kweli kweli, kwani hakika yako wewe ni msafiri. Safari huipangi wewe, safari haihitaji gharama, haihitaji pesa, haihitaji pocket money, haihitaji ticket, haihitaji passport. Safari yako itakuja na huijui ni lini. Tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu, kithirisha kufanya ucha Mungu, hakika yako wewe ni msafiri. Wa akthir min az-zadi, tazawwad min at-tuqa fa innaka rahilu, kithirisha kufanya mambo ya taqwa, hakika yako wewe ni msafiri. Wasari' fil khairati fi man yusari'u, kuwa mstari wa mbele katika kuleta kheri mbalimbali. Mridhishe Mola wako, mtii Mola wako, mche Mola wako, jikurubishe kwa Mola wako, kinai katika dunia yako. Fa innaka rahilun wasari' fil khairati fi man yusari'u fama almalu wal ahluna illa wada'i'u wala budda min yawmin an turadda alwada'i'u. Kwa kumalizia khutba yangu ndugu zangu, akhera kuna nyumba na nyumba ziko mbili, na akhera kuna maisha. Maisha yako aina mbili, maisha mazuri na maisha mabaya. Na nyumba za akhera kuna nyumba nzuri na kuna nyumba iliyo mbaya. Nyumba hizi zinajengwa mapema hapa duniani. Kila mmoja wetu ajitahidi kujenga nyumba zake za akhera. Simple sana kujenga nyumba za akhera. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia tukishikamana na Qur'an, tukasoma qul huwa Allahu ahad kwa siku mara 10, unajengewa nyumba peponi. Ukijenga msikiti utajengewa nyumba peponi. Ukiswali sala za sunna qablia na baadia rakaa 12 utajengewa nyumba peponi. 2 kabla alfajri, rakaa 4 kabla dhuhuri, jumla 6, 2 baada dhuhuri, jumla 8, 2 baada almaghrib, jumla 10, 2 baada alisha, jumla 12. Ukimaliza kuswali ya 12 nyumba yako imesimama peponi. Ni aibu kubwa Muislam ummatu Muhammad anaisema la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, akaenda akhera hata hana nyumba hata moja. Duniani tujenge kama tuna uwezo wa kujenga, si haramu, lakini nguvu kubwa tuiwekeze akhera.
Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dara al-akhirah. Allah anasema kwanza akhira, dunia namba mbili. Lakini wewe ukijalia kwanza dunia akhira nyuma, wewe ni mtihani, ni msiba mkubwa sana. Dunia unatakiwa uweke kwenye mkono, akhera uweke kwenye moyo. Kilichowekwa moyoni si rahisi kupotea, kilichowekwa mkononi rahisi kupotea na kudondoka. Tusikombatie sana dunia ndugu zangu, na hii haina maana ya kuwa tusifanye kazi, tukae msikitini na matasbihi zetu. La, tufanye kazi, tuchape kazi, tutafute riziki halali. Ukipata pesa nyingi, si haramu wewe kuwa na pesa nyingi, tumia kwa njia ya kheri. Na anasema Mtume Muhammad, utaulizwa siku ya Kiyama, pesa yako umeipata kwa njia gani na umeitoa kwa njia gani. Lakini ikiwa sisi hatujui tunaondoka lini, bora tukawekeza akhira. Wa'mal lidarin ghadan ridwanu khazinuha waljaru ahmad warrahmanu nashiha qusuruha dhahabun walmisku tinatuha wazafaranu hashishun nabitun fiha. Nenda mbio, nenda haraka ujenge nyumba akhira. Msimamizi wake ni Ridwan, jirani wako ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na maisha yote haya yanaendeshwa na nani? Na Ar-Rahman. Garden zake ni misk, gorofa zake ni za dhahabu. Kuna mtu atapewa gorofa ya dhahabu tupu, material ni dhahabu. Mwingine atapewa ya almas, mwingine atapewa za, kila mmoja atapata kadri ya amali zake. Hamu yetu, ghamu yetu isiwe dunia, bali iwe akhera. Kwa kumalizia, mimi najua ya kuwa kuna baadhi yenu mko transit, mnataka kwenda nchi za nje. Wasia wangu kwenu ni mambo makuu mawili. Wasia wa kwanza, swali salatul istikhara. Swali salatul istikhara, mwambie ya Rab, ikiwa ni kheri kwangu mimi kwenda kwa wazungu, nifanyie wepesi. Kwa sababu istikhara unawamtaka Allah ushauri, advice, na Allah anajua kheri kwako hapa au kule. Hii ya kwanza. Jambo la pili, ikiwa Allah atakujalia kwenda kule, usitupe dini. Mimi alhamdulillah 2018 nilipata da'wa, nikaenda Amerika, nikatembelea state kama 7. Nimeona Waislamu wengi wameshika dini. Kwa mtu ambaye hajaenda anaweza kusema ukienda kule ushapotea moja kwa moja, lakini si kweli. Kule kuna freedom, kuna watu wana dini zao. Ndugu zangu wengi walikaa katika kambi hii, walinipokea, akina Murjan, akina Sidi Abdurrahman, nilikuwa nao katika da'wa, nazunguka nao Amerika takriban state kama 7, na wana dini kweli kweli. Ukijaliwa kama Allah atakuandikia kwenda huko, usibadilike. Kwa vile kile kule ukitaka kuwa mcha Mungu utakuwa na utakuwa yo ya na unachinja chinja kichwani kama jogoo anataka kuwika alfajiri, utakuwa na utaharibika. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze. Allahumma ruddana ilayka raddan jamila. Allahumma hdina wahdi bina. Allahumma hdina wahdi bina. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wala yaghfiru dhunuba illa anta fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma yassir lana umurana, yassir lana kulla asir, fa inna taysira kulli asirin alayka yasir. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Allahumma ghayyir ahwalana ila ahsani hal. Allahumma arhamna jami'an fa anta bina rahim, ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم اغفر لوالدينا وارحم والدينا ووالد والدينا. اللهم أكرم نزلهم يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. إن كانوا محسنين فزد في حسناتهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. أكرم لهم نزلهم ووسع لهم مدخلهم، أغسلهم بالماء والثلج والبرد، ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. أبدل لهم دارا خيرا من دارهم وأهلا خيرا من أهلهم.
اللهم أحسن عاقبتنا يا أكرم الأكرمين. نسألك حسن الختام، اللهم نسألك حسن الخاتمة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، وأقم الصلاة.